Majina yangu naitwa Chris Mauki, nafanya kazi na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya saikolojia, lakini pia nafanya kazi privately kwenye kampuni yetu binafsi. Tunatoa huduma za kisaikolojia katika makampuni, taasisi za serikali na watu binafsi. Zaidi ninamtumikia Mungu katika huduma ya kufundisha, na leo nitakuwa hapa kwa muda ambao Mungu ametukirimia. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa ajili yako na kwa ajili ya muda uliotoa kufika, na ninaomba nikuhakikishie siku hii ikimalizika utakuwa umepata kitu kipya kikubwa kipana zaidi katika maisha yako. Amen. Mimi ni mwanaume ambaye naaga asubuhi kila ninakoenda, na familia yangu inajua niko wapi, kwa sababu ndio baadhi ya vitu ambavyo tutazungumza leo. Na tunazungumza na wanaume. Kuna wengine jiografia zetu hazijulikani, ila wanajua tu utarudi, wanajua tu utarudi. Bwana asifiwe. Asante sana. Kwa dakika ambazo ninazo nitazungumza na wewe somo linalosema mwanaume kama msimamizi. Mwanaume kama msimamizi, au a man as a manager. A man as a manager. Na nitaegemea zaidi mazungumzo yangu katika kitabu cha Mwanzo, Genesis, mstari wa Mwanzo 2 mstari wa 3 na mpaka wa 5. Mwanzo 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Ingawa ujumbe wangu zaidi uko mstari wa 5. Haleluya. Kwa hiyo kama mkao wa kufundishwa zaidi, Bwana asifiwe. Sio mkao wa kuhubiriwa zaidi, kama mkao wa kufundishwa zaidi. So tutakwenda kuchambua mambo ambayo tunaishi sisi. Natumaini naongea na wanaume. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao unaweza kuwa na kundi la wanaume lakini wanaume wachache. Ndio ulimwengu tunaoishi leo. Nilikuwa Afrika Kusini, unasimama unatambulisha kabla hujaenda kuongea, nimekutembea na mke wangu, unawasalimia, alafu unashangaa anayesimama mtu wa pili, unajua wote ni wazungumzaji wanaume wengine, kumbe ni mwanaume anasimama anamtambulisha mke wake, alafu ni baba mwenzake. Kwa hiyo mara nyingi nikiwa nje ya nchi wanasema nimeoa mke mmoja mwanamke, kwa sababu ulimwengu tunaoishi sasa una magazi juto mengi. Bwana asifiwe sana. Genesis mlango wa 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Topic: mwanaume kama msimamizi, a man as a manager. Na nitakwambia kwa nini nimezungumza man as a manager. Maandiko yanasema, wote tuko hapo? Okay. Maandiko yanasema mstari wa 3, Mungu akaibarikia siku ya 7 akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Mstari wa 5, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Naomba urudie maneno haya, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Sasa sentensi hiyo hiyo, wala hapana mtu wa kuilima ardhi, kwa lugha ya Kiingereza, huo mstari kwa lugha ya Kiingereza unasema hivi: and every plant of the field before it was in the earth, and every herb of the field before it grew, for the Lord God had not caused it to rain upon the earth, and there was not a man to till the ground. And there were not a man to till the ground. Biblia ya Kiswahili inasema kwa maana hapakuwa na mtu. Biblia ya Kiingereza inasema because there was not a man to till the ground. Maana ya maandiko haya ni hii. Mwanadamu ambaye ni Adam aliumbwa siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Siku ya sita. Alafu siku ya saba Mungu alikuwa amesababisha vitu vingine vyote kufanyika. Aliviumba. Maji, makondeni, mimea, wanyama. Maandiko yanasema wakati vimemea, vitu viwili vikubwa ambavyo Mungu alikuwa hajafanya, pamoja na kwamba uumbaji umekamilika. Pamoja na kwamba uumbaji umekamilika, kuna miti, kuna vitu vingine, kuna lakini kuna vitu viwili alikuwa, yani vitu alivyokuwa amevitengeneza vilikuwa viko stationary, hajavipa mode ya kuongezeka na kuendelea na kuzalisha. Kwa sababu ya vitu viwili vikubwa ambavyo natamani nikwambie hivyo viwili, alafu kimoja ndo naenda nacho. Kwa sababu maandiko yanasema kwa maana Bwana Mungu alikuwa hajainyeshea nchi mvua bado. Mchungaji amezungumza kuhusu mbegu ili ilete matunda lazima ife. Ikisha kufa, mchakato unaofanyika ili ile mbegu yote ni nini? Mvua, maji. Sawa. Maandiko yanasema vitu vyote vilikuwa vimekaa kama static. Vitu vilikuwa havijaota, havijaendelezwa kule kondeni kwa sababu ya sababu mbili. Kwa sababu Mungu alikuwa hajainyesha mvua, hajairuhusu mvua ije ili ianze kuchavusha vile vitu vilivyoko ardhini, vianze kuota, kuwe na misitu na vile, ilikuwa bado. Lakini kitu cha pili, kwa sababu mwanaume alikuwa bado hayupo kulima. Yaani maana yake Mungu alikuwa anajua ili nimalize mchakato wa kukamilisha uumbaji wangu, mvua ije na mwanaume awepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akamuumba mwanaume, akamweka duniani, akamwambia ukaitawale nchi na dunia. Hiyo ndio ilikuwa assignment ya Mungu kwa mwanaume ya kwanza kabisa. Work. Nenda katawale, have dominion. Dominion maana yake go manage. Hakikisha kila kitu una control kiwe chini yako. Kizae, kiflourish, wewe fanya kila kitu. Yaani kila kitu kimewekwa. Dominion maana yake ni kama akitoka Mungu ni wewe. You dominate. Dominion imetoka kwenye neno dominate. Kumbuka ile ya mkazae mkaongezeke imekuja wakati Eva akashakuja. Hiyo ni baadaye sana. Watu wengine wanafikiri kuzaa kuongezeka tumeambiwa kama assignment ya kwanza. Hakuna. Assignment ya kuzaa na kuongezeka, hata kama unapenda sana kuzaa, imekuja wakati Eva ndo ameshakuja. Hapa tunazungumza Mungu anasema hakuna mvua haijanyesha na bado hakuna mwanaume wa kufanya kazi. Hapo Adamu ndio plani ya kumtengeneza ipo. Eva hayupo. Bwana asifiwe. Eva hayupo. Mungu akaona nimeumba vitu, lakini hivi vitu kuendelea kwavyo ni kugumu kwa sababu ya vitu viwili. Mvua haijanyesha bado, lakini hata nikinyesha mvua hakuna mwanaume. Hakuna mwanaume. Na maandiko ya Kiswahili yanasema hakuna mtu, maana yake concept ya mtu, totality ya mtu, tunakuangalia wewe mwanaume, kwa sababu hata huyo mwanamke anayekuja baadaye ametoka kwako. Tulikuwa kwenye conference fulani ya kimataifa, wazungu fulani wakasema, you're using he, mnatumia he sana, tumia he and she because tuko wanawake hapa. Professor mmoja wa kiume akasema, lakini hata kwenye she kuna he. Yaani hata ukiandika she, he humo humo humo. Kwa hiyo hata ukitaja he tumetaja vyote. Kwa Sasa wakasema she, ilichoongezeka ni s tu. Hii yuko pale pale. Hakuna mtu wa kulima. Maana yake plani ya Mungu ya kuendeleza uumbaji aliyoutengeneza ulikuwa unalazimika, cha kwanza mvua iwepo, lakini hata mvua ingekuja lazima mchakato wa mwanaume kufanyika uwepo, kwa sababu hakuna kitu kinaweza kikaendelea kama mwanaume hayupo. Sio kama na communicate kitu. Sasa nataka nikupe masomo manne basi ya kuhusu andiko hili. Masomo mangapi? Manne. Lakini kabla sijakupa haya masomo, natamani nikusaidie kujua kwa nini nimechagua neno a man as a manager, mwanaume kama msimamizi. Unafikiri kwa nini sikusema mwanaume kama kiongozi? Kwa sababu kiongozi ni leader. Sasa kuna somo la mwanaume kama kiongozi, hilo sitaki kukupa leo. Natamani leo nikupe mwanaume kama msimamizi, a man as a manager, kwa sababu kiongozi na manager ni watu wawili tofauti. Nafundisha kwenye corporate, kwenye makampuni kuhusu leadership, lakini pia nafundisha kuhusu kutofautisha kati ya leader na manager. Bwana asifiwe. Tofauti kwa hapa, kama ulikuwa hujui. Usifikiri kila leader ni manager, na usifikiri kila manager ni leader. Unaweza kuwa manager lakini sio leader. Leo nataka nikufundishe mwanaume kama manager, sio kama leader. Ingawa mwanaume anaweza kusimama kwenye familia na kwenye ulimwengu na kwenye kote kama sehemu zote mbili, kama leader na kama manager. Ingawa sio wanaume wote ni leaders. Wengine wanakaa tu kumanage. Sasa tofauti iko hapa. Leader yeye anahakikisha mnakwenda kwenye vision. Huyo ndio leader. Anahakikisha mnakwenda kwenye nini? Kwenye vision. Manager anahakikisha kila kitu kinafanyika sawasawa na kilivyotegemewa kufanyika. Sio kama unanielewa. Leader anahakikisha mnakwenda kwenye vision, kwenye maono. Manager anahakikisha kila kitu kinafanyika jinsi kinavyofanyika. Sasa kwenye kanisa, kwenye kampuni, inawezekana leader asiwepo kila siku kwa sababu yuko sehemu anatunga sera, anatunga policy, analala nyumbani. Manager lazima awepo kila siku. Kwa nini? Kwa sababu anatakiwa kuhakikisha vitu vinafanyika. Mungu alimleta Adam sio tu kama leader, kwa sababu leader alikuwa yeye mwenyewe, alimleta kama manager kwa sababu Mungu ametengeneza vision. Vision hiyo alikuwa mbinguni siku moja akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. That was a vision. Kule mbinguni akasema, nataka kumtuma mtu, naye ni nani atakayekwenda? Hiyo ndio ilikuwa vision. Vision ya kumkomboa mwanadamu. Aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, vitu alishaweka, alishatengeneza hichi, akatengeneza hichi, akatengeneza, akasema bado mvua, akatengeneza, akasema bado mtu. Mtu wa kwenda kufanya nini? Kuhakikisha kila kitu kinafanyika kama inavyotakiwa. Inavyotakiwa kana na nani? Na leader, Mungu. Kwa kama uko hapa duniani kama mwanaume unafanya kitu tofauti na leader anachokitaka, uko out of the vision. Umeenda out of track. Kwa sababu unatakiwa tufanye kila kitu sawa sawa na kinavyotakikana kufanyika. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano wa urahisi. Reginald Mengi kwenye makampuni ya IPP, marehemu Reginald Mengi hakuwa manager, alikuwa leader. So sio wakati wote anakuwa ofisini, anaweza akasafiri akaenda holiday miezi miwili mitatu. Lakini kuna manager wa Guardian, manager wa ITV, manager wa Capital, manager wa East African. Wale wako kila siku kuhakikisha kila kitu kinafanyika vile. Bwana asifiwe. Wangapi wana familia hapa? Sasa unapowaombea watoto wako na kuwafundisha neno la Mungu, unasimama kama leader kwa sababu unataka waende kwenye vision ya kumpenda Mungu. Bwana asifiwe.
Unapofanya nao homework, unapowauliza umepata ngapi, unapowaambia kwa nini unaangalia hiyo channel ya kwenye TV zima, hapo sio kama leader, hapo unasimama kama manager. Kwa sababu unahakikisha kila kitu kinatendeka sawa sawa na inavyotakiwa kutendeka. Hakuna mtu anayefanya tofauti na inavyotakiwa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa tofauti eh? Umeelewa tofauti eh? Sasa ngoja niende kwenye masomo yangu. Somo la kwanza. Somo la kwanza. Mungu kamwe hataruhusu maendeleo yoyote kama hakuna msimamizi. Mungu hataruhusu maendeleo yoyote kama hakuna msimamizi. Mungu hataruhusu maendeleo yoyote kama hakuna manager. Kwa kifupi, there is no growth if there's no management. Sijui kama unanielewa. There's no growth if there's no management. Maana yake nini? If there's management, there will be growth. Kama kuna usimamizi, ukuzi utakuwepo. Bwana asifiwe. Wangapi wameshawahi kuwa na interest ya kwenye maua, au wamekuwa na garden, au wameshapanda ua? Ua ukilipanda litaota, whether linasimamiwa lisimamiwi litaota. Lakini kustawi lazima kuwe na day to day care la ua. Unaweza kulikuta ua limeota, lakini ukasema hili halina mtu wa kulisimamia. So utakuta limeota lakini limekuwa kama kichaka. Yaani hata ule urembo wa ua umepotea. Kwa sababu hakuna mtu. Kama mnakaa kwa nyumba mna maua, mkisafiri mwezi mkarudi ndio utajua maana ya. Hauwezi kusema maua yamekufa. Yapo, lakini yamekosa management. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa familia zao wapo, hawajafa, wapo, wanalala kila siku na toilet, wanaenda wako kwenye familia, lakini ukiangalia hiyo familia ni sawa sawa imekuwa kichaka kama haina mtu wa kuimanage, kwa sababu aliyeko mwanaume aliyeko ameshindwa kuwa manager. Watoto wanasema wanachotaka, wanaangalia wanachotaka, wanarudi nyumbani wanachotaka, mke anasema anachotaka, na wewe upo tu hapo. Nguvu pekee ulionayo ni ya nguvu ya kiume basi. Ujasiri pekee ulionao ni kumwambia mama, jana hujanipa na mimi leo lazima unipe. Ndio ujasiri pekee ulionao. Lakini vitu haviendi kama inavyotakiwa wakati wewe upo. Naomba nikwambie, kuna watoto wako kwenye familia wanaishi kama yatima wakati baba yupo na mama yupo. Kwa sababu hata baba yenyewe wanaweza kugonga wiki mbili hawajamuona. Mimi ninafanya kazi kama professional counselor, naongea na watoto na familia. 85% ya watu wanakuja ofisini kwangu ni wanandoa. So naongea from experience. Watoto wanaweza kupiga wiki mbili tatu hawajamuona baba, yupo. Wakiuliza mama, anaambia yupo, yupo, yupo. Si unaona viatu vile? Yupo. Yupo. Bwana asifiwe. Mungu hataruhusu maendeleo ya aina yoyote bila msimamizi. Naomba nikwambie, maandiko yanasema hakukuwa na mmea ulioruhusiwa kuota na wala vitu kumea. Mambo mawili, mvua ilikuwa bado na kulikuwa hakuna mwanaume. Maana yake Mungu alikuwa amestopisha mchakato wa growth kwa sababu hakukuwa mwanaume hajakuwa hajamtengeneza kuja kusimamia. Sasa najua una kiu ya maendeleo sana. Una kiu ya maendeleo sana. Una kiu ya kukua, ya kuendelea, ya kujenga, kuwa na uchumi mkubwa. Una kiu ya growth, una kiu ya maendeleo kikazi, kielimu, kila kitu. Lakini naomba nikwambie, if you cannot manage, Mungu hawezi kuruhusu hiyo maendeleo kamwe. Kama ulikuwa hujawahi kuambiwa hicho kitu, sikiliza leo. Huwezi kuendelea kama usimamizi hauwezi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sasa, kabla ya kumuomba Mungu akupe chochote, Naomba nikupe tekniki. Kabla ya kumuomba Mungu akupe chochote, akupeleke kokote, akufanikishe katika kitu chochote, airisha maombi yako kwa Mungu akupe, akuongezee. Badilisha maombi. Anza kumuomba Mungu akupe uwezo wa kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie, hata kama wewe sio engineer, inahitaji akili ndogo sana, wala sio ya kupata division 1, kufahamu kwamba tunajengaga msingi wenye nguvu ya kubeba aina ya nyumba tunayoitaka. Hivi unajua hicho kitu? Hatujengi msingi bila hesabu, alafu tukafika juu tukasema lakini hii nyumba ni kubwa sana, inabidi turudi kwenye msingi. Unaanza kujenga msingi kufuatana na picha ya nyumba unayoitaka. Ndio maana huwezi kujenga msingi wa gorofa moja alafu ukafika gorofa umeshamaliza juu hapo ukasema nimepata dili, nimepata hela ambayo nilikuwa sina, naomba muongeze ziende kuwa gorofa mbili. Watu watajua kuna waya haupeleki moto kichwani. Injinia atakwambia hii nyumba kuanzia chini tumedesign msingi wa gorofa hii moja. Kwa haiwezekani tukafanya ikawa gorofa mbili. Kama ulikuwa unataka gorofa mbili, lazima msingi uwe gorofa mbili. Kabla hujamwambia Mungu akupe unachotaka akupe, anza kumuomba akupe uwezo wa kukisimamia. Kwa nini? Kwa sababu tunarudi kwenye theory. Uwezo wa kusimamia ukiwa mdogo, uwezo wa kugrow haupo. Hivi unajua kwa nini watu wengi sana wanapata umaarufu? Wanatoa nyimbo yake moja kwenye secular au kwenye gospel, ana shoot, anafungua kanisa lake, anapata watu wengi, ana shoot, alafu miaka 5 6 chali. Mimi nasema kwa sababu wengine ni marafiki zangu naongeaga nao, nawaambia wewe umekosea hapa, wewe ulikosea pale, kwa sababu walikuwa na kasi ya kukua, msingi wa kubeba ulikuwa hujaandaliwa. Bwana asifiwe. Hata unapoletewa chakula, huwa kabla hujaanza kukiangalia unaangalia kwanza uwezo wa tumbo. Ndio maana utasikia mtu anasema usiniwekee kingi, nimekula muda sio mrefu. Imagine wewe hujasema hivyo, alafu unawekewa kingi. Lazima uangalie uwezo wa kumanage kabla hujaanza kupiga ule msosi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama hujaangalia uwezo wako ni mdogo, wakati kilichoko kingi ni kubwa, utaacha. Alafu utakuwa mismanagement. Unafahamu maana ya mismanagement? Mismanagement maana yake vitu vipo lakini vinakosa mtu wa kuvisimamia. Project nyingi za Kitanzania zinakuwa zina mismanagement kwa sababu mzungu au dona anawapa hela fulani. Alafu unashangaa muda umeisha, hela inarudi. Alafu huyu mzungu aliwapa hela, akija kuangalia baadhi ya vitu, anaona vitu havijafanyika, lakini hela imefanya nini? Imerudi. Hao wanaitwa mismanagement. Unasema mismanagement, mbona hela tumerudisha? Ulipewa uitumie vizuri kwenye mambo fulani, umerudisha wakati kuna mambo hujafanya nini. Kwa hiyo ukiwa kichaa unaweza kufikiri nimekuwa mwaminifu sana, Mungu atanibariki, lakini wewe ni mmojawapo ya mismanager. Bwana asifiwe. Shida haiko kwenye kupata pesa, shida iko kwenye kumanage pesa. Shida haiko kwenye kuoa binti mzuri, shida iko kwenye kumanage huyo binti mzuri. Shida haiko kwenye kupata watoto, shida iko kwenye kuwa manage watoto. Huwa nawaambiaga watu, kama una uhakika hutoweza kutunza watoto watatu, zaa mmoja. Sisi watu wa Afrika tunazaaga kwanza, alafu wakishazaliwa tunawapangia mipango baadaye. Alafu unasema kila mtoto na baraka yake. Who told you? Who told you? Kwa nini ukiwa na nyumbani usijenge vyoo vingi? Kwa sababu hujui wageni utakao wapata. Kwa nini unajenga kimoja? Kwa nini unasema mimi najenga vingi tu kwa sababu sijui bwana wageni nitapata lini? Naweza kawa na sherehe hapa nyumbani, alafu ujenge 6, vyoo 6. Kwa nini unajenga kimoja? Lakini mara nyingi tunazaliwa kwanza, alafu tukishazaliwa ndio anaanza kuwaza. Sasa huyu bima itakuwa bima ya afya. Sasa huyu shule. Sasa huyu shule hawa, shule hawa wasiende shule nzuri, nitakufa mimi. Unaanza kuwapanga panga na kuwapa kitu kidogo kidogo, lakini kama ungepanga kabla, kuna wengine hapa tusingezaliwa. Bwana asifiwe. Kama unge assess kwanza uwezo wako wa kumanage. Hivi unafikiri kwa nini wengine tulizaliwa ukashangaa wazazi wako hapo, yeye wote wapo, lakini umekuwa wapi? Nimekuwa kwa baba mdogo, nimekuwa kwa mjomba. Ni kwa sababu walishindwa.
Walishindwa. Sio kwamba eti umepeleka kwa nia njema kabisa, wewe nenda kwa mama mkubwa, wewe nenda kwa mama mdogo. Pumzi ikiisha unakabidhi kwa wengine. Na Kiafrika ukikabidhiwa mtoto wa mtu huwezi kusema mimi siwezi mpeleke kwa mwingine, unamchukua tu unapambana naye. Ndio maana wengi waliolelewa kwingine, wachache sana wanaosema nililelewa pembeni ya wazazi wangu ila maisha yalikuwa mazuri sana. So, anateseka na anapambana naye kwa hali ile ile. Na unafahamu bora ukapambane na wazazi wako kuliko upambane uwanja wa ugenini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna maendeleo pasipo management. Wangapi wameelewa hiyo point ya kwanza? Amen. Niruhusu niende point ya pili au somo la pili. Somo la pili, nia ya kwanza ya Mungu kumuumba mwanaume ilikuwa sio kumwabudu. So watu wengine wanasema huyu jamaa anaita injili ya wapi? Injili ya huko kwenye Biblia. Nia ya kwanza kabisa ya kumuumba mwanaume ilikuwa sio kumwabudu, ilikuwa ni kusimamia. Jamani, nyie si ni wasoma Biblia kama mimi? Mungu alivyomuumba Adamu, katika maneno ya kwanza aliyomwambia ilikuwa ni kumwabudu au kusimamia vitu. Kumwabudu Mungu, Mungu hakumuumba kwanza Adamu kwa sababu ya concept moja. Yaani kwamba sio Mungu, yani jamani wapendwa, yani Mungu sio kwamba alikuwa na miss kuabudiwa sana akaamua mcreate Adam. Sio kweli. Kwa sababu maandiko yanasema huko mbinguni alikuwa anaabudiwa na anaendelea kuabudiwa. Kuna maserafi, kuna wazee 24, kuna wenye uhai wanne. Maandiko yanasema wanaanguka, wanashuka. Yaani hapa sasa tukiwa hapa, mkaenda lunch, mkarudi, ukaenda nyumbani, ukalala, wao wanaanguka, wananyanyuka. Wanasema wewe ni mtakatifu. Kumwabudu Mungu, hakuwa na miss kuabudiwa akamcreate Adam. No, alikuwa anaabudiwa. Hata Ibilisi mwenyewe, kukazia point, alikuwa huko juu anaabudu. Alikuwa ameumba vitu lakini akakosa mtu wa kusimamia, wa kumanage. Akasema tengeneza mwanadamu. Akamheshimu sana mwanadamu, akasema tamfanya kwa mfano wangu, with my own image. Somo la pili, Mungu hakuwa na kiu ya kuabudiwa ya kwanza, kwa sababu definitely akimuumba Adam automatically lazima atamwabudu yeye, kwa sababu hana authority nyingine yote juu yake isipokuwa Mungu aliyemuumba. Lakini kazi aliyotaka afanye is to manage. Is to manage. Kama Mungu angemuumba Adam kabla ya kitu chochote, tungesema ilikuwa sio kumanage. Lakini kama alianza vitu, naomba niwaulize jamani, hivi mtu anavyoajiriwa anaanzaga mtu au inaanzaga kazi? Au mnielewe? Naongea vitu vigumu sana. Mtu anavyoajiriwa inaanzaga kazi au anaanzaga mtu? Yaani unavyoajiriwa kazi ipo, alafu mtu ndio anakuja kwa ajili ya kazi. Yaani huwezi kuajiriwa wakakufanyia interview wakakuuliza hivi tumekuita kwenye kazi gani vile? Hivi unafanya nini? Hiyo kazi hatuijui. Haiwezekani. Kazi ipo, alafu ndio wanaajiri mtu. Ndio maana Adam hakuja kwanza alafu majukumu yaje baadaye. Aliumba vitu kwanza. Maandiko anasema hakuruhusu vigrow viendelee kwa sababu kulikuwa hamna mtu. Akaja mtu. Kwa somo la pili, hauko kama mwanaume kwa sababu ya concept moja tu ya kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu kwako is go by given. Kazi yako kuhakikisha una manage. Kiingereza wanasema you become an appropriate steward. Unakuwa wakili mzuri. Unafahamu wakili? Unafahamu wakili? Yaani maana yake unatetea, unalinda vitu vya Mungu. Ndio maana mara nyingine ukiona Mungu amekuweka kwenye mtaa fulani, unaweza kuwa huwezi kufanya vitu kwa physically na kwa maneno kwa sababu huwajui, lakini kiroho unatakiwa upa manage pale. Na ndio maana amesema kila unapokanyaga nimekupa.
Maana yake nini? Una uwezo wa kuanza kumanage spiritually. Naomba nikwambie, kuna vitu vingine vinaweza vikawa vigumu kumanage physically, lakini una mamlaka ya kumanage spiritually kwanza, kwa sababu vitu vyote vinaanza kwenye spiritual. Maandiko yanasema vyote vinavyoonekana vimetengenezwa na kufanywa kwa visivyowezekana, visivyoonekana. Kwa maana hiyo, kama huwezi kumanage visivyoonekana, automatically hutoweza kumanage vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawaambiaga watu, nikiwa natoka nyumbani kwangu asubuhi, sijawahi kwenda kwenye appointment na mtu fulani au ofisini kwa mtu fulani nikamkosa. Kwa sababu nikishaingia tu kwenye ofisi ya mtu ananiambia, yani una bahati kweli ese. Yani nilikuwa nitoke, afu wiki nzima nilikuwa sipo. Leo tu nimekuja kuchungulia ofisi. Ndani yangu ninafahamu kwa sababu kabla ya kesho nilianza kuimanage kesho leo katika ulimwengu wa roho na kupanga kila anayetaka kumuona na kumweka awepo ofisini kwake kwa majukumu yangu. Siwezi kufika nikamkosa kwa sababu yule mtu na mipango yake nilisha orchestrate mwenyewe ili nimkute kwa ajili yangu. Wewe hujui, unaamkaga tu asubuhi, unaboda daladala, unaenda unakotaka, alafu unashangaa umetoka jasho, alafu hakuna mtu hata mmoja unataka kumuona umemuona. Ndio maana kuna watu tunaoita busy for nothing. Kuna wanaume hapa mjini, kola ya shati inaisha, kiatu kinapinda, afu angalia maisha yake. Kwa nini? Busy for nothing. Huwezi kucontrol ulimwengu wa roho, ni ngumu kucontrol ulimwengu wa mwili. Inawezekana ikawa ngumu kumanage. Unaweza kuwa uko sehemu unashindwa kumanage vitu physically, basi jifunze kumanage spiritually. Kwa sababu baadaye vile ulivyovimanage spiritually, kiroho huwa vinatokea katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingine unaweza kuwa na watoto wako, kuna vitu unashindwa kuvielewa, labda ni tabia, labda kuna vitu kwenye familia yako vinakukera, lakini umeongea, umeongea, umeshindwa. Go higher, nenda juu zaidi, anza kumanage spiritually, anza kucontrol tabia, control mienendo, control future, control hichi. Usianze kusubiri kesho na kesho kutwa. Ngoja nikwambie, huwa vinafanyika. Kwani Elia Mtishbi alivyo ile mvua alianza kuona nini? Si kama mkono. Alianza kuona kama mkono baada ya kufanya nini? Kuomba. Angeomba siku kwanza akaenda akasubiri mvua ingetokea. Aliomba lakini aliamini. Akamtuma mtumishi akaenda kuangalia, akamwambia bado. Akaendelea kuomba. Siku moja akasema nimeona kama ngumi hivi. Jamaa akajua inakuja. Jifunze kumanage spiritually. Unaweza kutoka kwenye ofisi alafu unaona vitu haviendi vinavyotakiwa, vitu haviendi unavyotamani, hawakuheshimu, mambo yanakwenda kwenda tu, alafu kabaki wananionea hapa bwana, mimi na mimi huko nilikotoka. Ngoja nikwambie, utalalamika na utawaacha. Utaondoka na utaenda kwingine, utalalamika, utaondoka. Jifunze kucontrol eneo. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kucontrol sehemu. Wakati nahamia Mbezi kwangu hapo Mbezi, na sasa hivi nakaa chuo, nilikuwa nakaa Mbezi Beach karibu na Mbezi Garden. Nilipoingia pale nimeshajenga kile, nikamwambia mke wangu tunaenda kwenye process ya pili, nataka tu manage ile eneo. Tunahamisha kila jirani ambaye sio mzuri katika maisha yetu. Wao tumewakuta. Sisi tumekuja. Maandiko yanasema nini? Kila unapokanyaga nimekupa. Tukaanza kumwambia Mungu tunataka majirani perfect. Tunataka majirani wazuri, tunataka majirani wanaokujua, tunataka majirani ambao watoto wetu wanaweza kucheza na watoto wao. Ngoja nikwambie, majirani zetu wengine walianza kuuza mmoja mmoja maeneo yao. Alafu waniambie walianza kununua, wakaanza kununua wachungaji. Ndani ya miaka 5 nimezunguka na wachungaji karibu 6. Na wale ambao walikuwa vimeo niligombana nao sana mambo ya mipaka. Mipaka. Nikamwambia mke wangu, hii sio issue ya mpaka, hii vita ya rohoni. Tuna manage eneo. Tuna manage eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe hujui, unaenda tu kimwili. You will never, huwezi. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi. Wale vijana ambao hawajaoa nawaambia mchakato wa kutaka kuanza kumanage katika ulimwengu wa roho. Ukianza kuangalia tu mabinti wa siku hizi kwa macho, ukaanza kwanza kwenye theory, ukaanza kwenye nadharia, ukawaangalia wote utaona wazuri, wote wana makalio makubwa, wote wana miguu, wote warembo. Nakutana na kaka wangu, ananiambia, kaka, na watu watatu nashindwa kuelewa, ninachukua mmoja, nashindwa, yani nashindwa.
Ila ukianza kumanage mchakato katika ulimwengu wa roho, wanaoongozwa na roho hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu atakupa uzito ndani, utaweza kumanage vitu, utajikuta kuna wengine ambao wanakuja kwa speed, lakini una nguvu ya kuambia nafikiri sio. Wala huhangaiki sana. Kwa sababu yule tuliyeambiwa msaidizi, wonderful counselor, yuko na wewe. So uhangaiki, unaangalia tu, unafuata YouTube clips na kuuliza hivi wewe ulifanyaje? Hii kitu hii sio kura, useme box ulopigia wote tunapigia. Mchakato wako tofauti na mchakato wa huyu, mchakato wa huyu, usifuate alivyoweza mwingine ni tofauti. Manage katika ulimwengu wa roho. Somo la tatu. Nimekwambia na masomo mangapi? Manne. Somo la tatu. Chochote usichoweza kukisimamia utakipoteza. Chochote usichoweza kukisimamia utakipoteza. Chochote usichoweza kukisimamia utakipoteza. Whatever you cannot manage, you will lose it. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikwambie, kama huwezi kuwasimamia watoto wako utawapoteza. Kama huwezi kuisimamia shule yako utaipoteza. Kama huwezi kusimamia mke wako utampoteza. Na hao ndio wateja wao wengi sana wanaoniweka mjini. Wanaoshindwa kusimamia wake zao wanawapoteza. Baba mmoja akaja, tajiri sana, alikuwa ni kama ni adopted, okay, ana uwezo. Akaambia, Mauki, mke wangu amechepuka. Alafu alichepuka naye ni mwalimu, anafundisha sehemu fulani, alafu maisha yake ni ya chini. Amenishinda nini? Anagonga meza ofisini kwangu, akamwambia amekushinda kitu. Nini? Kama kuna kitu amekushinda, hapo tumuulize wife. Wife anatembea na Mercedes. Lakini huyo mwalimu alikuja kuchepuka na mke wake, anatoka Mtwara, na kila akija anasikia kule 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 Temeke kule ambako magari ya Mtwara na Lindi na Sudani, unajua Sudani kule. Mama hawezi kwenda na Mercedes kule, maana inajulikana, anapaki sehemu, anaenda na boda boda. Mama mwendesha Mercedes ana utaalamu wa kukamata boda boda. Anaenda Sudan. Na huyo kaka alitoka Lindi akipigiwa simu anakuja haraka sana. Yaani anachukua gari iwe ya ng'ombe, iwe ya matofali, iwe ya mbuzi, gari yoyote aje faster. Mama anataka huduma. Jamaa anasema amenizidi, nikamwambia kuna kitu kakuzidi. Kwa tukakaa tukaongea, na yeye akagundua jamaa ana uwezo, amempa hela nyingi na biashara ya mke wake, lakini time hana. Time. Yule jamaa yule mwingine yule muda anao. Muda. Hivi mnanielewa? Muda anao. Akipigiwa simu anatoka Lindi muda wowote, si Mtwara kule, anapanda gari yoyote, anakuja. Muda nao. Huwa nawasaidiaga sana wanaume wengi ambao wanaamini kwamba ili uenjoy mapenzi lazima uwe na hela. It is wrong. Juzi ndoa ya Bill Gates imevunjika. Bill Gates ana hela. Melinda kashindwa. Hauna mwanaume anakitangaza anasema shida ndoa yako shida, tafuta pesa, tafuta pesa. Naomba nikwambie statistics za ulimwengu, wanawake wa watu wenye hela ndio wanaongoza kwa kuchepuka na watu wasio na hela. Alafu unashangaa kwa nini mke wa mtu mwenye hela anachepuka na mtu asiende kwa mtu mwenye hela, aenda kwa mtu ambaye hana hela. Kuna kitu ambacho amekikosa kule kwenye hela. Mbinu mojawapo ya kumanage familia yako ni wewe kuwepo. Is you to be there. It's your time. Mkeo, watoto, it is your time. Kwa hiyo unanifollow kwenye Instagram na Facebook, leo nimepost kitu nikasema being There for your children is healthier than your provision to your children. Kuwepo kwa watoto wako na familia yako kuna umuhimu mkubwa kuliko unavyoleta na kununua kwa ajili yao. Kwa sababu at the end of the day wakizeeka au wewe ukizeeka, watakachokikumbuka au siku kifa watakachokikumbuka, utakuja kugundua sio sana vitu ulivyoleta, ni vitu ulivyokuwa nao pamoja, ni mambo na vitu na muda mliotumia pamoja. Kwa if you want to manage your family vizuri, be there. Kumbuka nimekwambia leader anaweza asiwepo, manager lazima awepo. Lakini wengi wetu mara nyingi balbu zinaweza zikawa hazifanyi kazi mpaka 3 mpaka 4, hujui. Unaambia balbu ile ime nani kufa juzi na ile nyingine nani na hii ya chooni pia. Kwa sababu hata chooni kwenye huo uendi. Unaenda vyoo vya nje ukiwa uko nje ya nyumbani. Ukija tu unakuja kulala. Yaani kuna watu chumba chake, kuna wanaume chumba cha kulala kimekuwa hakina tofauti na shimo la panya. Yaani anakujaga tu panya kulala na kutoka. Maisha ya wanaume wengi, yani anatoka, yani ukijaribu kumtegezea hata bomu utampata vizuri. Anatoka asubuhi mapema, anarudi usiku. Akirudi anakuja na zawadi ya stress. Siku ilikuwa gumu. Siku yako vipi mume wangu? Hata kujibu uwezo. Unasema asubuhi unatoka tena. Usiku haupo. Ndio maana wanaume wengi sana, jamani nawaambia fanyeni tafiti. Chunguza kwa nini wanaume wengi wanakufa haraka sana mke akifa. Umesha kuchunguza? Umesha kuchunguza? Kama uko hapa una mzazi mmoja, mama au baba, angalia distance ya kufa kwao. Kama umepotelewa na baba na mama, angalia baba alikufa lini na mama alikufa lini. Baba akifa, mama anaweza kuishi muda mrefu kuliko hata muda aliokuwa ameandikiwa na Mungu. Baba akifa. Lakini mama akifa, huchukui raundi. Hapo ndio utajua kabisa kwamba sisi hatuwezi wenyewe, hatuwezi. Mimi nimeona watu wengi, mama akifariki, baba kugonga mwaka ni issue. Na hata akigonga huo mwaka utasikia kibofu, ini, kidney. Unajua kidney, figo, sijui prostate cancer, tezi dume, moyo. Hayo yote niliyokutajia yanaitwa stress related diseases. Stress related diseases. Maana yake baada ya mama kuondoka umebaki na stress. Ndio maisha ya mwanaume wife akiwa hapo ni magumu. Kwa sababu hatuwezi kumanage, mara nyingi hatupo, vitu vingi mama ndo anafanya pap, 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 pap. Siku amesafiri. Ndio maana mama wengi sana wakisafirigi wiki moja mbili, wakirudi anakuwa kama alikaa miaka mitatu nje. Kwa sababu akija anabidi afanye usafi mpaka wa kumuita na shosti wake aje amsaidie. Kwa sababu kitanda hakitandikwi, viatu havijulikani. Mume yeye ndo anamuuliza mama, hivi soksi yangu iko kama vile alisafiri nayo, lakini iko hapo hapo na haioni. Kiatu chake hajui, maana kingine kiko chini ya meza, kingine kiko jikoni. Chupa za maji zimejaa huko ndani kwa sababu anatupa kokote. Kuna wanaume mke akiondoka hiyo chumba, wife akija inabidi anywe kwanza dawa ya kumkinga na ugonjwa kabla hajaingia, kwa sababu hali ni mbaya. Hatujajifunza kumanage. Bwana asifiwe. Haupo, hauna muda. Wife anakuambia bana, mtoto ana homa, yeye ana homa, inabidi afanye hivi na hivi na hivi. Unaanza kumuuliza ni dawa gani anakunywa, inafanywaga mara ngapi? Yaani mpaka wife ndo akwambie tingisha kwanza. Kwa sababu wewe hujui, unaweza kumpiga hivyo hivyo. Alafu akwambia tingisha, nimesahau, ukaanza kumtingisha mtoto. Hujui. Hujui. Yaani kama vile haupo. Unapata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Wife anakuambia bwana, nisaidie kuchukua pampers. Zipi? Zile anazovaaga mtoto, zipi? Huggies ndio za rangi gani? Wewe nenda supermarket nitakuelekeza. Ndio maana nenda supermarket, nenda mall. Ukiona mwanaume Anapita kwenye mashelf hivi. Ujue ni Miss Manager. Anaelekezwa kila kitu. Nyekundu imeandikwa HAG, Huggies. Zinakaaga, anauliza kila kitu. Umesema na vitunguu? Na vitunguu. Vipi? Iliki. Hatupo. We are not there. Kumbuka nakwambia, usichoweza kukimanage utafanya nini? Utakipoteza. Utakipoteza. Kama huwezi kumanage huduma Mungu aliyokupa, utaipoteza. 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 Nimeona huduma nzuri za marafiki zangu zimeanza vizuri, lakini zimepotea. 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 Nzuri yani kwa sababu unamuona kabisa huyu mtu anakwenda mbali. Zimepotea kwa sababu wameshindwa kuzimanage. Kama una kipawa, una talent, very nice. Lakini naomba nikwambie, kama huwezi kuimanage hiyo talent, utaipoteza. Kumbuka talent anayetoa ni Mungu, sio? Utaipoteza. Nawaambiaga nikiongea na wasanii na watu maarufu, huwa nawaambia character will take you higher. Talent will take you higher. Character will help you stay there. Talent will always take you kule juu, lakini talent ndio itakusaidia ubaki kule juu. Ndio maana watu wengi sana wanapata kipaji, anafanya kitu, shup, anakwenda juu, ghafla anashuka kuliko spidi aliyoendea juu. Kwa nini? Kwa sababu character. I don't know Mungu amekupa nini na nini unatamani kukimanage. Naomba nikwambie, usipoweza kukimanage utakipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la nne na la mwisho. Mungu hakupi tu kile kitu unachomwomba, anakupa kile unachoweza kukisimamia. Mungu hakupi tu kile unachomwomba, anakupa kile unachoweza kukisimamia. Bwana asifiwe sana. Naomba nikwambie, mara nyingine tukiomba hapa inabidi tu mchungaji aseme tuombe kwa lugha, kwa sababu kuna watu wengine ukisikia wanaomba kwa Kiswahili unaweza kusikia anaomba vitu vya ajabu, anaomba kuwa bilionea, anaomba Mungu amfungulie milango, Mungu ampe favor, Mungu akutunze, Mungu akunyanyue. Kama ulishindwa kuwa mwaminifu wakati unapata 100,000 kwenye fungu la 10, Mungu akupe milioni, si unapotea wewe? Mungu anakupenda, hataki kukupoteza, ili akuweke, akusaidie hiyo laki tu, ili ule, ulale, uende tena kutafuta nyingine, ili uwe mtoto wake, kwa sababu huna uwezo wa kumanage milioni 10. Huna. Huna. Ndio maana nikwambia, ili Mungu akupeleke kwenye viwango vingine, muonyeshe Mungu uhalisia kwamba unaweza kumanage. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshahara wangu wa kwanza mwaka 2003 ulikuwa 260,000. 160,000. 2003. Baada ya miezi kadhaa nikaenda kwenye ajira nyingine nikapata 260,000. Nilipokuwa napata 160,000 nilikuwa nakaa namwambia Mungu, Mungu, hivi 160,000 nayo unataka fungu la 10 kweli? Kweli? Wewe si una huruma wewe. Huku sikudhalilishana. I was struggling. Nilipopandishwa nikaenda kwenye kakazi kingine nikapata 260,000, tena isiyokatwa NSSF wala nilikuwa napewa kwenye bahasha. 260. Nikamwambia Mungu, Mungu kweli unajua kunijaribu. Ile 160 nilikuwa nashindwa, hii 260 nitaweza. Kuanzia kipindi kile nikaanza maombi, nikamwambia Mungu, nifundishe vitu vyote, lakini nisaidie kuwa na uwezo wa kumanage kila hela inayoingia mkononi mwangu Kutoa fungu la 10. Nikamwambia Mungu nisaidie. Nilistruggle kwenye 160,000 ikawa ngumu. Hii 260 nisaidie kuwa nakupa fungu la 10 pasipo maumivu. Maana unafahamu kuna mafungu ya 10, alafu kuna mafungu ya 10 ambayo yana maumivu. Yaani unatoa Mungu akuangalia like yani kama tu umeshindwa kusonya Mungu yani. Sisi sisemi hiyo. Nasema ile unatoa alafu you celebrate huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia ule mwaka niliokuwa napata 260,000 nikawa huru kutoa lile fungu la 10 mpaka leo. Mpaka leo. Mpaka leo nimejifunza kutoa zaidi ya fungu la 10. Zaidi ya fungu la 10. Sio fungu la 10, zaidi ya fungu la 10. Kwa sababu ndani yako unajawa na ule upendo kwa Mungu, alafu unaona nikulipe nini Mungu. Lakini ni kwa sababu nimeweza kumanage kilichokuwa kidogo. Yesu alisema hivi, usipokuwa mwaminifu kwenye mambo madogo, huwezi kuaminiwa kwenye mambo makubwa. Sawa? Buku 10 kutoa 1000 ambayo ni fungu la 10 kwenye buku 10. Pumzi inakufika hapa. Pumzi unapumulia juu huku 10,000. Alafu unamwambia Mungu nitendee muujiza, nipandishe juu favor yako, mate yanakukauka. Badilisha maombi ndugu. Ombea huduma, ombea watu wengine, ombea kazi ya Mungu iendelee. Hiyo maombi hacha, huwezi. Mungu anakupenda, atakupa kiwango hicho hicho ili asikupoteze. Kwa sababu anakujua kabisa nikimtendea huyu muujiza akapata kazi ya milioni 2, sina mwanangu tena hapa. Sina. Na anakupenda. Imagine wewe ungekuwa Mungu ungefanyaje? Ungempa huyo aondoke na unampenda. Unamwachia hicho hicho akomae nacho mpaka umuonyeshe Mungu. Hivi unafahamu maandiko yanasema ni jaribuni. Mjaribu maana yake nini? You test God. You don't tempt God, you test him. Testing him what? Unamuonyesha kwamba Mungu, unafikiri siwezi kumanage? I can manage. Angalia hapa, nimemanage. Unafikiri Mungu alipokutana na shetani kwenye mizunguko kwa shetani alimwambiaje? Umemuona Ayubu? Akamwambia, wewe bariki sana yule. Niachie niingie kidogo hapo. Afu uone kama atabaki. Mungu akamwambia nenda. Imagine ingekuwa shetani kakutana na Mungu, jiweke wewe ndio Ayubu. Kama usingelala chali hata kabla ibilisi hajafika. Ibilisi Ayubu kapigwa mwisho mpaka wife, mpaka wife. Unafahamu mara nyingine baada ya vitu vyote kumongonyolewa huwa tunategemea wife, eh? Mpaka wife. Akamwambia sasa dogo, ya nini ufe? Akamwambia mama, tutendewe mema tu na mabaya yawe kwa ajili ya nani? Vikachukuliwa vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa ana komfo na Ayubu, na akawa na komfo la kumwambia shetani, nenda, nenda, mimi namjua huyu, nenda. Nenda uone, nenda. Mungu akakutazama na hilo komfo kwako. Anamwambia Ibilisi, don't, please don't go. Bado huyu sijamweka vizuri. Usiende. Namjua huyu. Usiende. Mungu kwenye kiti chake cha enzi akikutazama namna hii, ana hilo confidence ya kumwambia shetani, nenda, nenda. Huyu kaka unamuona huyu, huyu mtumishi unamuona huyu, mpelekee dem, mpelekee mtu yote, mpelekee, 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 hata wamtumie message za ajabu ajabu, mpelekee uone. Ana hilo comfort. Au kuangalia anaona unapumulia juu. Uko tayari kufa anytime. Maka wengine tunatembea na maombi ya toba, maka tuko tayari kutu anytime, kwa sababu tayari umeshajua sasa hivi nitatumbukia tu. Unatembea na anytime, yani chochote unatoa tu maombi ya toba fasta, maana yake tayari umeshakaa mkao wa kuanguka. Yani kila kama umeshakaa mkao wa kushindwa, yani tayari tu. Tayari afu unatoka wanadamu. Wanadamu sisi dhaifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakupi tu kile unachoomba. Anaangalia uwezo wako wa kufanya nini? Wa kumanage.
So equation iko hivi, ukitaka vikubwa muhakikishie Mungu kwamba unaweza kufanya nini? Kumanage, kusimamia. Bwana asifiwe. Ukisoma Biblia utagundua the more Abraham aliprove kwa Mungu kwamba anaweza kumanage vitu alivyonavyo by faith, Mungu alikuwa anamuincrease. Alimjaribu Mungu kwa kumanage vitu alivyonavyo by faith mpaka Mungu akaona huyu, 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 ngoja nimpige mtihani wa mwisho kabisa. Dogo niliyempa ambaye kampata uzee na mke wake mzee, nikimwambia nataka huyu kitu achomoi. Akamwambia sasa sikiliza, chukua mwanao nenda naye mlimani na kuni chinje. Abraham alivyokuwa amenyanyua kisu alikuwa anamuonyesha Mungu ni I am in control of everything just for you. Si tu hata huyu uliyenipa nikiwa mzee nakupa. Yaani kama umesema this everything ni mimi na dominion na hivi vitu nakupa. Mungu akamwambia mwache, spare your child. Angalia kuna mwana kondoo hapa. Leo nimegundua, nimefahamu. Mungu akamwambia leo nimefahamu. Una vitu gani umemanage kwa imani, alafu Mungu aseme leo nimefahamu. Usifikiri Paulo alienjoy sana akapita kwenye raha sana mpaka aliposema si uchi, si vilivyopo wala vitakavyokuja, vilivyo hai na vilivyoko wapi, vitakavyonitenga na upendo wa Mungu. Yaani unahitaji uwe very strong, una ability ya kumanage, itakusaidia sana. Ngoja nimalize kwa kusema vitu hivi vichache. Viko vitu ambavyo vitakusaidia kuongeza management spirit yako, uwezo wako wa kumanage. Nitakupa vitu vitano vidogo vidogo, vitu vitakavyokusaidia kumanage, kuongeza uwezo wako binafsi wa kumanage. Vitu vitakavyokusaidia kuongeza uwezo wako wa kumanage. Namba 1, jitambue. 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 Tambua nafasi yako. Tambua nafasi yako kwenye kanisa. Tambua nafasi yako kwenye familia yako. Tambua nafasi yako kwenye ukoo wako. Tambua nafasi yako kwenye ndoa yako. Tambua nafasi yako kwenye huduma. Tambua nafasi yako kwa Mungu. Tambua. Jitambue. Kuna vitu unafanya ukija kugundua umevifanya kwa sababu tu hukujitambua. Kama ungejitambua usingefanya. Kuna maneno mara nyingine unajikuta umesema, lakini ukikaa unakuja kujielewa, kama ningejitambua nisingesema. Alafu unaweza kusema lakini ilikuwa hasira. Okay. Maandiko yanasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ungejitambua usingesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana wanapendaga umaarufu, vijana wanatafuta umaarufu, wana kiu nao, huwa nawaambiaga umaarufu bwana utafutwi, uache tu uje wenyewe. Lakini pia umaarufu sio mzuri. Mimi naenda mara nyingine na mke wangu kwenye nchi ya watu, tunasema tulikuwa Afrika Kusini, tumekaa kwenye mall moja inaitwa Mall of Africa, tunakula kwenye restaurant inaitwa Spa. Watu wa nyuma yetu wakaanza kuzungumza vitu ambavyo tunasema, mbona wanatuzungumza kama sisi? Wakawa wanazungumza Kabisa unajua hao wanatutaja hao. Alafu baadaye tutaka kuondoka akatuita. Huyu wa Tanzania wanaishi kule. Umaarufu unakupa, unakuondolea privacy. Unakuondolea ile hali ya kutaka uwe wewe. Yaani uwe. Nyakati za barakoa zinanisaidia mimi sana kwa sababu naekaga barakoa mpaka hapa nikiwa kwenye ndege. Kwa sababu sometimes unataka kuingia kwenye ndege usome kitabu. Unasoma nilikuwa kwenye Precision Air, unataka kuingia usome kitabu from nowhere. Mdada yule mhudumu yule kwenye ndege, Mauki, za kwako. Uko umekuja. Sasa nakuja kukaa hapo pembeni yako, kuna kitu nataka nikwambie. Akaniambia mume wangu akaanza kulia. Alafu ndio yule mhudumu wetu. Akalia akalia mpaka imefika sasa tunataka kutua, anatakiwa atuambie kwamba sasa tufunge mkanda sisi tuende, kasahau. Analia. Sasa moyoni nasema Mungu, hivi watu wanamwangalia dada analia kwenye kiti changu wanawaza nini? Nikamwambia sikiza, chukua business card yangu. Utakwambia sitaki kuja ofisini kwako sina hela. Hapa hapa. Tumejileta hapa hapa. Tukashuka sikio kia, hatujaambiwa sifunga mkanda, sifanya hivi, hatujaambiwa. Msemaji nimemweka hapa. Privacy inaondoka, sio hata ule uhuru. Sio kama unapenda, you don't like it, lakini sasa kwa sababu ya hiyo hali ya kujulikana, kuna vitu kikawaida ningekuwa mtu wa kawaida natamani kufanya na ningeweza kuvifanya na wala mtu asingeni mind, lakini kwa sababu maandiko yanasema hivi, na mkijua ya kwamba tunazungukwa na wingu kuu la mashahidi, na mtue ile mzigo ukuzingao kwa upesi. Tukijua ya kwamba tunazungukwa, naomba niwaambie, unaweza kufikiri hujulikani, kuna watu wanakujua kuliko unavyojijua. Kuna watu wanakujua. Na ukijua kama kuna watu wanakujua, na kuna watu yamkini wanakuangalia alafu wana admire ulivyo, ukaka wako ulivyo, kumjua kwako Kristo, wasingetegemea kusikia sentence fulani, kusikia mambo fulani. So unashangaa mtu mmoja amekaa kwenye daladala anakanyagwa kidogo, unasema unakuja kanyaga kanyaga nini bana hapa? Unakanyaga, acha acha. Huyu ndio tulikuwa naye kwenye mkesha huyu au sio huyu? Makanisa mengine makubwa yana parking, mpendwa wakati wa kutoka hapa wanablokiana tu na mpendwa mwenzake hapo kwenye nini? Pi pi toka bana wewe. Tunda la Roho limekauka au lipo? Bwana asifiwe. Jitambue. Jambo la pili, be proud of being responsible. Jisikie vizuri kuwa responsible. Usifikiri ni utumwa. Jisikie raha kuwa responsible. Wewe ni mwanaume. Jisikie raha kuwa responsible. Wengine mnachelewa kurudi nyumbani ili usiombwe. Unachelewa kurudi nyumbani ili usiambiwe kitu fulani kimeisha. Unaona kuna wanaume wako hivyo. Huko nyumbani unapita hivyo. Ukipita jikoni ukiona kopo la sukari limeisha, unalikimbia kabisa, unakaa mbali. Kwa sababu hutaki kuambiwa kuna kitu kimeisha. Sasa wamwambie nani? Wewe si ndio uliambiwa utakula kwa jasho? Wewe si ndio uliambiwa wewe ndio provider? Leta vitu. Mke wako akikuomba vocha, jisikie furaha. Mwambie naomba shilingi ngapi? Hata buku mbili, naambia mtumie buku tatu. Jisikie raha kuwa responsible. Wewe ni mwanaume, mwanaume gani unakupa majukumu? Sasa uombwe na nani sasa? Uombwe na nani sasa? Siku watu mnaomba sana, mnaomba sana. Kuna wanaume wengine akishaingia nyumbani, ukimkuta mtaani ana ndita zake zimelainika. Akishaingia nyumbani kuna style ya uso anaugeuza ili kumtisha kila mmoja. Unasema unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Yaani usije kaomba, yani anakuweka. Kwa utakuta mama anakwambia baba nani? Baba basi tu, basi. So umeshamletea kama vile kifaru cha vita kimemgeukia. Kisa tu unataki kuomba buku tano. Nani akuombe? Feel proud kuwatunza watoto wako. Feel proud. Bwana asifiwe. Huwa nikianza kwenda likizo na watoto wangu wakiwa kwenye ndege, nikiwaangalia namna hii nasema wana enjoy kwa sababu nipo. Sasa wataenjoy wakati sipo. Nipo. Feel proud. Mke wako akikwambia ana shida, jisikie vizuri. Kwa sababu ngoja nikwambie, kuna siku ukiona amekata akwambii, usisikie raha. Unaweza kuta kuna mtu mwingine anaambiwa. Useme namshukuru Mungu aniombi siku hizi. Kunaweza kuta kuna mtu mwingine anaombwa.
Nakwambia ukweli. Kwa akikwambia ana shida jisikie raha. Sio akitaka kuomba sasa wanawake bwana, wanawake bwana. So wanawake wamefanya nini? Unafahamu kulalamika mwanamke anatumia hela au mwanamke anakuombaomba ni sawa sana kulalamika gari linatumia mafuta, kwa sababu utegemea litumie juisi. Sio? Lazima litumie nini? Mafuta. Mwanamke akiwa kwako kwa mwanaume lazima aombe. Ukiona mwanamke anakimbia sasa hapo sisemi kuombwa sana, lakini kwamba asikuombe haiwezekani, kwa sababu wewe ndio umetengenezwa. Aliambiwa wivu wako utakuwa kwa yule na yule, mtakula kwa jasho. Yaani lazima akateseke alete mle. So, sukari imeisha. Imeisha lini? Imeisha jana. Nani amemaliza? Amekunywa nini? Alikunywa chai ipi? Yaani unaona kabisa haya maswali haya ni mtu anakwepa majukumu tu, anakwepa majukumu. Bwana sifiwe. Jisikie furaha kubeba majukumu. Bwana sifiwe. Ukiona miswaki, dawa miswaki imeisha, kabla haijamaliza weka nyingine moja mbili hapo. Bwana sifiwe wanaume. Anza kuishi maisha hayo. Ukiona hicho kinataka kuisha, fanya kitu. Yaani usijisikie kuumia sana, kuteseka, kwa sababu unaambiwa ufanye majukumu na majukumu ni ya kwako. Be responsible. Naomba niwaambie, tafiti zinaonyesha dunia sasa hivi inapungukiwa sana wanaume walioko responsible. Na ndio maana tutakuja kugundua kizazi cha Mario kinaongezeka. Unajua Mario eh? Vijana wanaotegemea kulelewa na wanaume, wanawake. Wao wako gym tu kila siku, anatengeneza mwili. So ndio mtaji pekee unaohitajika, nguvu za mwili. Lakini mwambie gari imeisha mafuta. Yeye ataendesha, anairudisha hapo ikiwa na wakata, anaondoka. Akiwa anakula, ataagiza vitu, mama analipa. Wanaume wako wengi. Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika sasa hivi, kwa sababu wakaka, wadada wanamuona kaka mzuri, kavaa suti, anaimba praise, wanajua kabisa mume si ndio huyu sasa. Ngoja mchungaji aseme alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wakienda wanashangaa ile mama anafanya kila kitu, fundi bomba yeye, fundi huyu yeye, kila kitu yeye, yeye. Baba anasema mama nani? Balbu imeungua. Muone ndevu alizonazo mwanaume huyo. Amezinyoa mpaka na kuweka black kabisa. Majukumu chali. Chali. Mbona tunaomba wageni wamekuja, tunaomba buku mbili hapo tununue soda. Anaanza yaani unaona kabisa hii haipo, anavyohangaika anahangaika. Yaani unaona hapa anamwambia tu Mungu, Mungu wageni hawa, mbona wamekuja na kiu? Jamani anatokea atokei. Jambo la tatu, be self-driven person. Kuwa mtu unayejiongoza. Jitume, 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 jitume. Jambo la nne, be goal oriented person. Kuwa mtu unayeongozwa na malengo ili uweze kuongeza management skills zako. Ongozwa na malengo, mtu wa Mungu. Weka malengo. Unataka kujiona wapi mwezi wa 12? Unataka kujiona wapi miaka miwili ijayo? Unataka kujiona wapi miaka mitatu ijayo, miaka 10 ijayo? Unataka kuona wapi huduma yako, kazi yako, ndoa yako, watoto wako miaka 10 ijayo, 15 ijayo? Jiwekee malengo. Na mwisho kabisa, mwisho kabisa, amka mapema. So unataka kuongeza management skill yako, eh? Uwezo wako wa kumanage, jifunze kuamka mapema. Ningekuwa nafanya survey hapa nikauliza leo umeamka saa ngapi, tungeona vituko. Jifunze kuamka mapema. Amka mapema uombe. Amka mapema ufanye mazoezi. Amka mapema usome kitu kipya. Amka mapema. Kama unakwenda kazini, amka mapema zaidi ya muda wako wa kazini. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinaita The Characters of the Successful People in the World. Tabia za watu waliofanikiwa duniani. Nikaja kugundua wote kuna tabia wanashare, kuna tabia wako kubwa. Mmoja wapo ni kuamka mapema asubuhi. Mtu mmoja nilikuwa nafundisha sehemu akasema, sasa nikiamka asubuhi nitafanya nini? Hauwezi kukosa cha kufanya. Ukikosa cha kufanya, think. Yaani wewe amka tu, think. Think. Yaani amka alafu anza kufikiri.
Ukiona unataka kufikiri alafu vya kufikiri havipo, hukustahili kuishi wewe. So kufikiri huwa kunakuja tu. Yaani kufikiri, think. Sasa binadamu tulivyo, ukikaa hivi ufikiri huwa vinakujaga negative kwanza. Unataka kufikiri negative. Hivi nikifa. Hivi nikilogwa. Yaani mara nyingi vinaanzaga negative. Sasa vikianza negative, anza kuvitransform viende kwenye positive. Yaani wanadamu mara zote huwa kinaanzaga. Ukimkuta mtu fulani amekaa na mdada mmoja, yaani cha kwanza kinachokuja, mtumishi amekaa huko na mdada. Ni mpaka akuite umsalimie, alafu umsalimie mtumishi tu, mdada umsalimie, mara unajua, alafu akwambie shangazi yangu nimemleta kwenye hoteli amefikia hapa. Moyo ndo anasema okay. Kumbe mtumishi, kumbe. Kwa sababu ndani yako kilichoanza nini? Negative. Kwa ukiamka think, ukiona vinakuja negative anza kuvipeleka kwenye positive. Bwana asifiwe. Amka mapema. Bwana asifiwe. Amka mapema. Maandiko yanasema jamani, watu wanaopenda usingizi hawafanikiwi. Maandiko yanasema. Nafikiri kwenye Mithali kama sio Zaburi. Hata siku moja kitanda hakiwezi kukinaisha. Ni kama huwezi kuamka mwenyewe kabisa kabisa kabisa, yaani kuamka kabisa uondoke, huwezi. Huwezi. Yaani utakaa tu kwenye kitanda. Kwa hiyo inabidi uamke tu mwenyewe. Do something. Leo mimi saa 12:30 nisharudi nyumbani. Nimekimbia kilomita 14. 12:30. 12:30 ulikuwa wapi jiulize. Lakini ratiba binafsi sio. Jifunze kuamka mapema kwenye maisha yako. Mara nyingi kuamka mapema kutakufanya ujue namna watoto wako wanavyofanya asubuhi. So hujui. Sema kwamba wewe ni manager, hujui watoto wako wanafanya nini. Na mtu mmoja aliniambia, bwana, tangu umenifundisha kuamka mapema nimekuja kugundua ile breakfast tunayokula na watoto wangu ni ya pili kwao. Waliamka mapema washapiga vyao. Afu ile nikiamka mimi tunakaa pamoja. Kumbe mimi ungo ya kwanza, wao ya pili. Alipoanza mapema nikagundua kumbe hao jamaa wanapiga kwanza ya kwao ya kwanza wakati mimi nimelala. Alafu tukiamka na mimi naambia jamani mfanyeni faster tuje tunaye, mbona hamna njaa nini? Wanakimbizana kimbizana. Kumbe hiyo wao ni ungo hii ya pili. Uamke mapema. Bwana asifiwe. Wewe unashangaa tu unga wa ngano umeisha. Unashangaa hivi wanakula kina nani hawa? Hao hao. Bwana asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako miwili. Simama nimshukuru Mungu na nikushukuru kwa kusikiliza. Kama una social media, una smartphone, unaweza kujifunza mambo ambayo huwa tunapost na kuandika kwenye mitandao. Facebook jina langu ni Chris Mauki, Instagram vile vile ni Chris Mauki, na unaweza kufollow YouTube vile vile tunafundisha free kila siku, jina langu ni hilo hilo Chris Mauki. Unaweza ukasubscribe na ukaendelea kujifunza mambo mengi sana. Funika macho yako. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, sifa na utukufu ni kwako, heshima na mamlaka ni kwako. Asante kwa wema wako na ukuu wako, na kushukuru kwa neno lako lililoanguka hapa, likazae katika udongo mzuri wa mioyo ya watoto wako, likazae mbegu zitakazoonekana kwa watu hawa na watu wanaowazunguka pia na familia zao na kanisa pia, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako zikaendane nasi e Bwana, nguvu yako na favor yako ikaendane nasi e Bwana. Tusaidie kuwa watendaji wa neno na sio wasikiaji peke yake, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Asante sana.